Tumetoa elimu kwenye kikundi cha watu wenye mahitaji maalum kwa watu wa Geita ambayo wamejisajili kwa jina la TAMVITA. Elimu hii imelenga sana dhidi ya kinga na tahadhari ya moto iliyokuwa na majanga. Na tumetengeneza sesheni maalum ya kwao na tumepata wakalimani wawili pamoja na viongozi wao na wao wenyewe. Jumla tulikuwa na namba ya watu 64 na tumewapa elimu. Lakini tulichopanga kama mkoa wa Geita kuzifikia shule zote ambazo zina changamoto ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hatuangalii mahitaji gani, maana nyingine ya kutokusikia na mambo mbalimbali mengine. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, tumeanza nao tangu saa 3 asubuhi na mpaka saa hizi tumemaliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wao, wametupa ushirikiano wa kutosha na wameelewa. Tumefanya pa darasani na pia tumefanya kwa vitendo. Kwa hiyo yote yamekamilika na wamesema watakuwa mabalozi wema kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoa elimu hii na kutualika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sisi jukumu letu tufanye kutoa elimu na kukagua maeneo mbalimbali, na hizo kazi zinaendelea. Lakini haya makundi maalum tumeyatenga kwa maana kwamba tunaweza kufika stendi tukazungumza na watu wa stendi, kumbe kuna wengine wenzetu wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tulichokiamua hapa leo, tumekuwa na viongozi wao, tumekubaliana kwamba wao watatuandalia program nyingine ya watu ambao wanaweza kupatikana ili tukaandaa madarasa. Kwa hiyo darasa hili litakuwa endelevu, sio kwamba limeishia leo. Tutakuwa tunaendelea kupitia baadhi ya maeneo na wilaya nyingine ambayo tumewaacha ili tuwape elimu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, jinsi gani ya kuokoa, jinsi gani ya kupambana na moto, jinsi gani ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na majanga gani wakiona watu wahalifu. Kupitia namba yetu 114, ikiwezekana anaipigia simu na ikiwezekana pata kwa ujumbe wa SMS ili tujue tukio na muda. Sisi tutapata taarifa kupitia kwa mtendaji kata baada ya kupata hiyo message ili tuweze kuattend kwenye hilo tukio ambalo limetokea.
Siku ya leo ni nzuri sana, amejifunza mambo mengi sana, anashukuru sana. Si mwendelee kuwapa moyo wa kuendelea kutoa elimu, kuelimisha jamii nyingine. Wanashukuru sana. Mafunzo haya kwa vitendo ameelewa kwa upana mkubwa sana jinsi ya uzimaji wa moto, pamoja anaweza akashiriki kuelimisha jamii kitu alicho kujifunza leo. Anasema kuhusu mafunzo, wamejifunza kuhusu watu ajali ya moto, itasaidia kuwasiliana na watu wanaotoa msaada wa zimamoto ama kutumia njia nyingine mbadala kwa kutumia mfano blanketi ngumu, mitungi ya kuzimia moto pamoja na maji
Karibu.
vilivyo karibu na wao mpatikana kwa wakati huo.
Kwanza anashukuru sana Jeshi la Zimamoto, amekubali kuja kutoa mafunzo ya zimamoto kwa viziwi pamoja na baadhi ya walemavu ambao TAMAVITA imewaalika.
Zero pamoja baadhi ya walemavu sisi Mafunzo haya pia uruzi
Mafunzo haya yamewajengea uwezo mkubwa, fahamu, uelewa kuhusu mambo ya zimamoto. Yalikuwa mafunzo ya mada mbili. Moja mada mafunzo yametolewa ukumbini, ingine yamefanyika kwa vitendo nje. Wajengea uwezo mkubwa sana, hasa wataalamu wa zimamoto wametoa mada hizi, imewajengea uelewa mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe mkurugenzi mtendaji wa TAMAVITA sasa hivi
Sasa hivi wa
wanachukua tahadhari kubwa kuhusu zimamoto. Elimu hii itasaidia sana kwenye jamii na majumbani kwao binafsi. Anamshukuru sana Kamishna Jenerali wa Zimamoto makao makuu Dodoma, anamshukuru sana, amewasaidia watu wenye ulemavu.
zimamoto
Ameona umuhimu kubwa kwa viziwi na watu wenye ulemavu. Vile vile anaomba
mafunzo taarifa hizi
taarifa hizi za mafunzo zimfikie Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwamba vijana wake Bukombe tayari wameshapata elimu ya zimamoto.
waziri mkuu Mheshimiwa ente ake.
Anashukuru sana, asante sana.